Jeshi la Marekani limesema limeharibu meli 16 za Iran zinazodaiwa kuwa zilikuwa zikitumika kutega mabomu ya majini karibu na Strait of Hormuz kufuatia taarifa kuwa Tehran ilikuwa inaweka mabomu hayo katika njia hiyo muhimu ya usafiri wa baharini. Kwa mujibu wa CENTCOM, operesheni hiyo ilifanyika Machi 10 ambapo vikosi vya Marekani viliharibu vyombo kadhaa vya majini vya Iran ikiwa ni pamoja na meli 16 za kutega mabomu. Taarifa hiyo iliambatana na video iliyoonyesha boti zikishambuliwa kwa makombora na kulipuka. Hatua hiyo imekuja wakati Rais wa Marekani Donald Trump akionya kuwa mabomu yoyote yatakayowekwa na Iran katika mlango huo wa bahari yanapaswa kuondolewa mara moja. Trump alisema iwapo Iran itaendelea kuweka mabomu hayo katika eneo hilo, inaweza kukumbana na hatua za kijeshi, ingawa hakutoa maelezo zaidi. Pentagon pia imesema mashambulizi hayo yalilenga si tu meli za kutega mabomu bali pia maeneo yanayodaiwa kutumika kuhifadhi mabomu ya majini. Mvutano huu umeathiri sana usafiri wa meli katika Strait of Hormuz ambayo kwa kawaida hupitisha takriban asilimia 20 ya mafuta na gesi yanayosafirishwa duniani. Vita vinavyoendelea kati ya Marekani, Israel pamoja na Iran tayari vimesababisha usafirishaji kupitia njia hiyo kupungua kwa kiasi kikubwa. Wakati huo huo, jenerali wa jeshi la Marekani Dan Caine amesema jeshi linaangalia uwezekano wa kusindikiza meli za biashara kupita eneo hilo iwapo itaamriwa kufanya hivyo. Hata hivyo, msemaji wa walinzi wa mapinduzi ya Iran Ali Mohammad Naini amekanusha madai ya baadhi ya taarifa kuhusu harakati za meli za Marekani na kuonya kuwa hatua yoyote ya kijeshi katika eneo hilo itakabiliwa na makombora na ndege zisizo na rubani za Iran. Vitisho katika eneo la mlango wa bahari wa Hormuz vinazidi kuendelea huku Marekani ikieleza wazi kwamba imezishambulia boti za kutega mabomu katika mlango wa bahari wa Hormuz, eneo muhimu la usafirishaji wa mafuta. Na kwa nini kwa hivi sasa mjadala mkubwa umekuwa ni mlango wa bahari wa Hormuz? Kwa sababu ni eneo muhimu sana duniani kwa usafirishaji wa mafuta pamoja na gesi kutoka nchi za eneo la Ghuba kwenda maeneo mengine duniani. Tunafahamu kwamba nchi za eneo la Ghuba zina utajiri mkubwa sana wa mafuta pamoja na gesi asilia. Kwa hivyo zimekuwa zikifanya biashara na nchi kadha wa kadha katika maeneo mengine ili kuweza kusaidia katika sekta ya nishati ya mafuta duniani. Sasa Marekani inafikiria kuchukua uamuzi wa kuweza kusindikiza meli za kibiashara ambazo zinapita katika mlango huo kwa kutumia vikosi vyake vya majini kama ulinzi kwa meli hizo, ambapo Irani imekanusha taarifa hizo na kusema kwamba hakuna harufu yoyote ya meli za Kimarekani ambazo zinaweza kupita katika mlango huo, huku ikitoa onyo kwamba endapo meli hizo zitaweza kupita katika mlango huo, basi zitakumbana na mashambulizi ya Iran ya makombora pamoja na droni zisizo na rubani. Basi mtazamaji wetu, kwa taarifa zaidi na kuweza kufahamu kile ambacho kinajiri huko Mashariki ya Kati, ni kuendelea kuwa pamoja na Zone Media wakati wote kwa kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.